Waumini wa dini ya Kiislamu katika mji wa Garsen katika kaunti ya Tana River wamekusanyika kufanya maombi maalum ya kuombea mvua kufuatia ukame na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Abdulaziz Nameka na taarifa hii kwa kina.
Allahu Akbar.
Katika ibada maalum ya Swalatul Istisqa, waumini walijumuika katika uwanja wa wazi wakimuomba Mwenyezi Mungu kurejesha mvua na kunusuru jamii zinazokabiliwa na changamoto za upungufu wa maji, malisho na chakula.
Tumekusanyika leo hapa, lengo kubwa ni maombi, na maombi yenyewe ni ya mvua. Waumini hivi sasa wana kiu sana ya mvua na kuna ukame kwa wingi sana hivi sasa, na ndio maana tumeona Waislamu tutoke tumnyenyekee Mwenyezi Mungu na tumuombe yeye.
Viongozi wa kidini wamesema maombi hayo ni sehemu ya jitihada za kiroho kukabili athari za mabadiliko ya hewa ambazo zimeathiri watu, mifugo na kilimo katika maeneo mengi ya Tana River.
Maafa kama haya si kwamba ni maafa tu yatawakumba wanadamu, bali yanakumba hata wanyama ambao kwamba hawana hatia, watoto wadogo ambao kwamba hawana hatia, na wazee wakongwe ambao kwamba hawana hatia.
Na hivi saa hii tumeomba inshallah Mwenyezi Mungu atunyeshe mvua ya rehma, mvua ya baraka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Aidha, wito umetolewa kwa waumini wa Kiislamu kutubu, kupendana na kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi wasia wangu ni kwamba tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile sisi wenyewe tupendane sisi kwa sisi. Mapenzi yetu yakiingia katika nyoyo, kila mmoja akimpenda mwenzake, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia.
Sala ya kuombea mvua imekuwa kawaida katika jamii ya Kiislamu wakati wa ukame, na wanaamini maombi hayo yatawafungulia milango ya rehema na mvua kuanza kunyesha. Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.
Asante sana Abdulaziz Nameka kwa taarifa hiyo.